Is Mbughi TV.
Habari, kazi na sala.
Mapendo. Kwa majina naitwa Lucas Emmanuel Munishi, ni katibu wa VIWAWA Dekania ya Makuburi, na leo nipo parokia ya Mtakatifu Gaudence Makoka. Hapa leo tumekuja kwa ajili ya kuungana pamoja, kusali pamoja kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu, na kwa baraka zake pia nimekutana na kijana mwenzangu hapa, ndugu yangu. Nani jina lako?
Kwa majina anaitwa Jackson Lema, ni kiongozi kanda ya Mlima Karmeli, parokia yangu ya Gaudence.
Aha. Na.
Nimefurahi uwepo wako hapa
Asante sana Bwana Jackson Lema. Huyu anaitwa Bwana Jackson Lema. Yeye ni kiongozi wa kanda hapa Makoka Mlima Karmeli.
wa kanda ya Mlima Karmeli.
Na kaka James, umeionaje Dominika ya leo?
Dominika ya leo imekuwa mbele well, imekuwa pendwa sana kwetu sisi, maana inatukumbusha kwamba sisi tunahitajika na sisi tumewekwa kwa kusudi la Mungu mwenyewe. Maana leo nikikumbuka Injili ya leo ilikuwa inatoka Luka 1:1 mpaka 4 mpaka 14 mpaka 21, ikitusii sana, ikitukumbusha sana, maana Yesu Kristu alikuja kwa ajili yetu sisi.
Aha. Ah.
Yesu Kristu alikuja kutufundisha namna ya kuona wenzetu na wakiwa wahitaji, hata kwa wale waliokuwa wamepotea. Anajaribu kutukumbusha hata sisi kwenye jumuiya zetu, kanda na kanisani, tusijione sisi ni wa thamani zaidi kuliko wenzetu ambao wamepotea. Tunatakiwa tuvutane ili tuwe pamoja, tuitengeneze na kuijenga neno la Kristo.
Kaka Jackson yuko vizuri sana. Ninakushukuru sana kaka Jackson, na moja kati ya vitu nimejifunza, una confidence ya kutosha. Na katika kanisa sisi tukiwa kama vijana wa Katoliki wafanya kazi, kitu kikubwa ambacho tunajifunza ni kuwa na confidence kwa kila kitu tunachokifanya kwa ajili ya kanisa takatifu Katoliki la Mitume. Na si vinginevyo, ni baada tu ya kupata baraka hizi, kuna mambo kadhaa tunajifunza kama VIWAWA. Ukiwa ndani ya VIWAWA, kipi ambacho umejifunza kama kijana Mkatoliki?
Ndani ya VIWAWA kuna vitu vingi sana nimejifunza. Pia tuna mahusiano mazuri sana ukiwa ndani ya VIWAWA, kwa sababu inawezekana ikawa ngumu sana leo hii ningeongea na wewe ungekuwa mbali na VIWAWA, ila imekuwa rahisi sana kuwa karibu na wewe au kuongea na wewe, hata kama na jambo lolote la kukuuliza, liwe kwenye uchumi, liwe kwenye afya, liwe kwa namna yote, naamini ungenisaidia. VIWAWA inasaidia sana, tunashauriana, tunashare mawazo tofauti tofauti, mambo ya kitume yanakuwepo ndani ya huku VIWAWA. Tunajitoa kwa ndugu zetu pia walioweza kupotea na wanahitaji msaada zaidi. Mfano mzuri, tunaenda Beach Masi, tunaenda kuwatembelea wagonjwa, tunaenda kote huku, tunakuwa kwa pamoja. Kwa hiyo VIWAWA limekuwa jambo la msingi sana kwenye Catholic, vijana wa Catholic sana. Pia inaweza ikaibuka UWAKA na VIWAWA, UWAKA na WAWATA humu ndani. Maanake hatuwezi kujua nani anaweza kukutana na nani tukasherehekea hata ndoa.
Tukapata kitu pale. Kaka Jackson, nina furaha sana kwa sababu nimekutana na wewe leo hii. Na Jumapili ya leo inaweza ikawa ni ya baraka sana kwetu sote. Na je, unauzungumziaje mwaka huu wa jubilei kwa kanisa Katoliki takatifu?
Mwaka wa jubilei kwa mwaka huu naona kutakuwa na mabadiliko mengi sana, kwa sababu hata watu ambao tulikuwa tujawadhania sasa hivi wameanza kukaribia. Kwa hiyo jubilei imekuja na neema, niweze kusema hivyo.
Amina sana. Basi mimi nakushukuru sana na nikutakie baraka nyingi na Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwa kila unalomwomba.
Ni asante sana, na mimi nikutakie Jumapili njema.
Nakushukuru sana kaka Jackson.
Asante sana.
Asante.